Okay, kwanza wapenzi watazamaji wana hamu ya kutaka kujua wewe ni nani na unafanya ishu gani katika tasnia ya sanaa.
Kwa majina naitwa Yasin Juma Silima kutoka Nungwi. Ni mwana najiz ila pia ni mwalimu wa NURUL-JIHADI kutoka Banda Kuu kule.
Soon tu tulishuhudia tarehe 8 iliyopita ile tulishuhudia mwezi huu wa 8 tulishuhudia mashindano makali ambayo yalifanyika katika viwanja vya Hamburu. Hebu unaweza ukadadavua kidogo, yani watu wakafahamu, kabla sijataka kujua in deep vikundi ambavyo unavi manage.
Mimi naweza kusema kwamba nikate tu kusema kwamba yale sio mashindano, ila ni kawaida ya wenyewe kuzungumza kwamba lile ni bonanza, ila nitazungumzia kuhusiana na bonanza lile kwa sababu kutokana na vitu ambavyo kuwa mimi vimenigusa, kwa sababu mimi nimetumia akili ama nimetumia muda kufahamisha wanafunzi wangu, lakini pia vile vile kuna wengine wametumia muda kwenda kuangalia bonanza au kusikia kwamba kuna mashindano, ila mimi nasema kwamba sio mashindano, ni bonanza. Lakini sasa wale ambao kuwa wametumia muda wao kwenda kuangalia bonanza lile, mimi naweza kusema kwamba wengi wao wameumia kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo kuwa vimekosekana, hususan kwa majaji. Majaji naweza kusema kwamba tumeletewa majaji, sipingi. Majaji tumeletewa, ila ukiangalia jaji ambao kuwa tumeletewa katika majaji wa tasnia ya kasida na tarab ni vitu viwili tofauti. Ukizungumzia tarabu, tarabu wanakuwa wana Arabic, lakini kasida wanakuwa wanatumia vitu viwili, Arabic na FL. Je, angalia kwenye hivyo vitu viwili ambavyo kuwa vinatumika, tarabu wanatumia kitu gani haswa? Wanatumia kwenye Arabic. Ukiwaleta pale kuna vitu vingine vitawakosti, hawavijui wao. Wapelekwe kwenye tarabu, wasiletwe kwenye kasida, kwa sababu kasida ina vitu vingi, tarabu ina vitu kidogo, kwa sababu tarabu wengi wanapiga live. Hicho ni kimoja ambacho kuwa nilikiona kwenye mashindano.
Lakini katika tukirudi hapo hapo kwenye majaji, kuna baadhi ya watu niliwasikia wakazungumza kwamba majaji wasiletwe ambao waimbaji kasida ama katika miongoni wa watu ambao wanatoka katika kasida, tuletewe majaji aina yoyote ile. Sasa hili ni kweli swala hili ama ni watu tu wanazungumza?
Wanamaanisha ni kwamba mimi nikiwa nacheza mpira nije kufundishwa na mtu ambaye kuwa hajui kucheza mpira. Shanifahamu eh? Kwa hiyo mimi nacheza mpira, ila kocha ambaye kuwa ananifundisha hajui kuupiga hata ule mpira, au hajawahi kuupiga hata ule mpira, hazijui sheria za mpira. Ina maana atakuja kunifundisha vipi mimi?
Itakuwa ni rongi. So hebu turudi hapa katika kikundi chako cha NURUL-JIHADI. Ni wanadada wale bila shaka itakuwa.
Ndio mabana.
Sasa mabanati wale tuliwaona na kama mnavyoona katika screen yangu hiyo, wapenzi watazamaji. So hebu tuambie labda walifanywa kitu gani kiasi ambacho, ama figisu figisu gani kiasi ambacho labda wakatokea nafasi ya tiro na watu wengi waliwapa nafasi ya kwanza, lakini sivyo ilivyotokea. Ni nini labda?
Ni matatizo tu, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba mfano nirudi pale pale kwenye mpira, nikianza kumlaumu refa, sijui kafanya hivi, sijui kafanya hivi, itakuwa mimi sio muungwana kwenye mpira. Lakini sasa kuna vitu vinaonekana yani vya live vinafanyika hivi. Mimi nikuulize swala tu kwamba kuna kijana ambaye kuwa alitoka na akaenda kupeleka soda kwa jaji. Hii inamaanisha nini? Na ukitoka wewe ukienda kumpelekea refa kitoweo kwa huku kwetu Nungwi, itasemekana kwamba tayari umeshafanya nini? Umehonga. Sasa mimi nahisi kwamba palipitikana tu sitofahamu, kwa sababu kwa mimi sijisifu kwa kikosi ambacho kuwa kipo NURUL-JIHADI, vikosi ambavyo kuwa vinachuana kwa hapa ni vitatu tu kwa NURUL-JIHADI: Tauba, Arshaz Lady na NURUL-JIHADI. Lakini sasa katika sisi Vyuo vyote vilivyopiga pale watoto wa kike, hakuna mtu hata mmoja ambaye kuwa anazungumza kwamba Nurul Jihadi itatokea ya mwisho au ya tatu. Hamna. Wanawekwa kwenye nafasi hizi mbili, nafasi ya kwanza na ya pili. Sasa mimi niliumia kwa sababu huenda kwamba mtangazaji matokeo alikosea, ama huenda kwamba walifanya tu kutokana na kwamba wanataka vyeo wenyewe.
Unadhani kupata Arshaz Lady wale kupata nafasi ya kwanza ni kitu kiko sahihi, au tukenda kwa upande wa Toba, wale lady wale ambao wamepata nafasi ya pili, na kuna kwa upande wa wanaume kina Toba vile vile, Toba ile nao wamepata nafasi ya kwanza kwa wanaume. Unadhani hichi kitu ni haki ama kuna mambo tu kiunaga ubaga yamefiksiwa tu?
Unajua mimi nazungumza kupitia wanawake, ila na wanaume nitagusia. Naanza kwenye wanawake. Wanawake mimi siwezi kuwasema kwamba Arshaz Lady wamefanyiwa figisu ndo wakapita pale, imefanyiwa figisu ile pale ndo wakapita pale, ila Arshaz Lady nimezungumza mwanzo, vyuo ambavyo kuwa vina kasi vya wanawake ni vyuo vitatu: Tauba, Arshaz Lady na Nurul Jihadi. Hivyo ni vyuo ambavyo kuwa vinawekwa nafasi ya juu. Sasa mimi si hofu kupata, kwanza nawapongeza sana kwa sababu yawezekana kwamba wamenishinda kwa kitu kidogo tu. Lakini sasa nikija kwenye wanaume Tauba na wakubali, ila Najiz ni chuo changu, siwezi kujitupa mimi mwenyewe, lakini nakikubali vile vile, tena nakikubali sana. Ila Tauba wameshinda kwa pointi chache sana kuhusiana na vitendo. Tauba, ukizungumza kushinda kwa Tauba, wameshinda kwa vitendo. Lakini Najiz kama ingelikuwa inaangaliwa yuri, Najiz ingeshinda. Lakini kama ingelikuwa inaangaliwa uimbaji, Tauba ingeshinda. Mfano, alitokea mwalimu kwenda pale kuimba kasida, lakini ameonesha vitendo vyake ambavyo kuwa anafanya, na nimeingia mimi sikuonesha vitendo, nimekaa tu. Kwa hiyo inakuwa pale maksi zangu nazikosa kabisa.
So tukimalizia katika interview hii fupi ambayo ya mashindano yaliyofanyika tarehe 8 mwezi wa 8, na wengi wakatoa komenti zao wakalalamika, kama Imaratu walilalamika vile vile, hata hawakumuanda nani hawa Ratu Shababi nao vile vile wamelalamika. Labda wewe kama wewe wakati ni uko katika sehemu mbili, uko Najiz, uko kwa upande wa Mabanati, uko Nurul Jihadi, unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji ama mheshimiwa mbunge anaiona hii na watu wengine, next time katika mashindano haya kuhusu majaji ama kuhusu uongozi ambao utakuwa unaamua, labda unahisi wafanye nini ama wafuate watu gani ambao watawezesha masuala haya?
Mimi nahisi katika hili suala hili tuangalie zaidi, tukiwa tunashindanisha taarabu, tulete majaji ambao kuwa wanaendana na tasnia ya taarabu. Lakini tukiwa tunashindana kwenye tasnia ya kasida, basi tuende kwenye tasnia ya kasida, ingawa kwamba vitu vinafanana, kwa sababu taarabu unaweza ukaweka chuni nyingine na kasida ukaweka chuni nyingine. Lakini vile vile tusimshushie lawama mbunge. Mbunge tusimshushie lawama, ila ushauri wangu kwake ni kwamba vyuo ambavyo kuwa walimu ambao kuwa wakubwa asiwalete, kwa sababu kila mmoja mwalimu hapa anajua chuo kilipo na ana uwenyeji. Lakini sasa ukisema kwamba umlete mwalimu mkubwa hapa awe jaji, itakuwa anapitiwa na watu wengi. Lakini walimu wadogo wadogo wapo, tukawachukua walimu wadogo wadogo ili waje kukaa jaji. Mashindano yatakuwa ni endelevu au bonanza litakuwa ni endelevu. Mimi binafsi yangu ninaweza kusema kwamba ni bonanza, sio mashindano, kwa sababu mashindano yanakuwa kinachoshindaniwa kinawekwa kwenye mstari kijulikane kwamba mimi nashindania kitu fulani.
Kumalizia interview yetu, una kitu cha mwisho kuambia wapenzi watazamaji ama vikundi, kwa sababu imetokea kwamba hali taharuki, kila kikundi kinalalamika kivyake na kila kikundi kinaleta komenti zake. Labda una cha mwisho kwa kuyamaliza masuala, labda cha kuongea?
Mimi namalizia kwa kusema kwamba tusikate tamaa. Tusikate tamaa walimu, wanafunzi, tusikate tamaa, kwa sababu hivi vitu hivi vinakuwa vinakuja kila baada ya muda vinakuja. Tupo kwenye kasida sasa hivi, lakini baadaye tutakuja kwenye masuala mengine. Kwa hiyo tusikate tamaa tu, mimi ninachoambia.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Djstv, ulikuwa nami vile vile, lakini tulikuwa na kiongozi wa NURUL-JIHADI na kwa upande wa wanaume Najiz, ambavyo vinapatikana hapa hapa. Huyu ni teacher, alidadavua vizuri sana na tumefahamu. Lakini kwa mengi yanayofuata usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv, ndo habari ya mjini.